Wake, he was to pick me. He picks, he was, ilikuwa holiday ya kila mtu, but he was picking me every Monday in the morning at around 9 or 10.
Okay.
And so that morning he picked me up, na ngĩikũrũka na mwana wakwa, ndaikaraga second floor, ngĩikũrũka na mwana wakwa kĩira ndĩmũnyitĩte na akimuoya na akamhug, lakini mtoto wangu hakuwahi mpenda juu hakuwahi mrecognize, alikuwa anasema hampendi, reasons I don't know why, na akamshika.
Kana eciragia ti wake?
So mi ndiũĩ nĩoĩ nĩ wake tete ndoĩ nĩoĩ, unajua mtu akiwa kwa hizi maroho zingine si anajuaga tu.
Oi.
Yeah, so walikuwa najua tu. So that time I was before nilikuwa na msichana nilikuwa naitwa Beth, kalikuwa ka house girl kangu, nilikuwa nako, nilikuwa nimekatoa church na nilikuwa nimekaa na yeye vizuri sana. Unfortunately kwa hiyo plot yenye nilikuwa Beth aka nini akaolewa, so akanisaidia nikatafuta ni msichana mwingine mwenye alikuwa anakaa na mtoto. First born yangu alikuwa kama class 6 by then, so alikuwa anachukuliwa asubuhi na bus and she was coming late in the evening, na alikuwa anadropiwa tu hapo kwa gate, so first born yako ana shida. So I remember that early morning nilikuja na mtoto tu, mtoto ananikatalia kabisa kushuka kutoka kwa nyumba, mtoto ananikatalia tu, ananikatalia kabisa. Nikakuja na yeye chini, nikamwambia "Salimia mtoto," akamsalimia, alafu akanirudishia kwa nini, akamsalimia, "Hi Kailan," nilikuwa kaitwa Kailan, "Hi, hi Kailan, yeah, poa poa poa," na akamwacha. So hiyo time ndiye alikuwa ananilipa, so me I had money, so nikalipa msichana wa kazi hiyo pesa. Nilikuwa na pesa, I think I was paying her like 7K, so nikamlipa pesa na nikamwambia achunge mtoto. Hakushughulika na mtoto, mimi nikashika mtoto, but by the time I was giving out that kid back, huyo mtoto hakushughulika, hakutaka kuchukuliwa na msichana. Mtoto akanililia vibaya sana, aka.
So guys, saa hii Kanyari amegeuka muuaji. Kanyari na ambaye Shiru wa Oakland ameishi kupiga kelele akisema Kanyari is the best father, is the best dad, apewe kina Sky na Ndani aishi na wao. Saa hii Kanyari amegeuka muuaji wa kutoa watoto kafara. Hiyo mumeona hapo ni interview yenye Shiru wa Oakland alikuwa amefanya jana na ameifanya na first baby mama wake Kanyari ama bibi wake wa kwanza wa Kanyari. Okay? Na vitu anaongea hapo si vitu zenye hata naweza taka kuongelea because kusikia eti oh, mara Kanyari aliua mtoto wake wa kwanza, mara Kanyari alisherehekea karibu miezi 3 venye huyo mtoto alikufa, ni kitu yenye siwezi taka kuongelea kama mzazi. But kuna kitu niliwaambia, kama kuna mtu na ambaye alikuwa anachukia Betty Bayo ni some of these wanawake wa mama wenye wako pale USA. I don't know why but hawa mama wa USA walikuwa wanachukia Betty Bayo sana. Hawa mama wote mnaona wakiingililianga Tash hapo. These women walikuwa wanachukia Betty Bayo na nitawaelezea why. Okay? Nilikuja hapa nikawaambia the reason Shiru wa Oakland anashinda hapa akiingililia mambo ya Betty Bayo is not because she cares about Betty Bayo's kids. It's because anataka kupea hawa watoto trauma, more stress, more depression. Yani anataka kuona watoto wa Betty Bayo wakikuwa kwa shida kila wakati. Hiyo ndo furaha ya Shiru wa Oakland. Na anajifanya sana anatetea hawa watoto but hawatetei hata kidogo. Sahii watoto wa Betty Bayo walikuwa pale UK, Shiru wa Oakland alikuwa amenyamaza. Hakuwa anaongea. Do you know why? Because alijua pale UK ni ngumu sana wale watoto wa Betty Bayo kuaccess life zake ama vitu anaongea kwa stream zake. But sahii watoto wa Betty Bayo wamerudi Kenya, huyu mwanamke amerudi tena. Na amerudi na nini? Amerudi na mambo ya kuattack Kanyari. Huyu si Kanyari mwenye walikuwa wanafanyia campaign, eh? Sasa ameanza kupiga Kanyari juu. Kanyari kuna kitu alisema kwa interview Kanyari latest amefanya. Kanyari alisema kwamba watoto wanakaa na Tash because yeye na Tash they are not even enemies, so Tash akae na watoto. Na because of that Shiru wa Oakland akaona ni vizuri aanze tena kuattack Kanyari. Ametoka kwa Tash, ametoka kwa mamake Betty Bayo, ameenda kwa Kanyari. Sasa ana attack Kanyari. Do you know why? Apatie watoto wa Betty Bayo trauma through baba yao, wamchukie more and more. Saa hii ni Shiru wa Oakland alijaribu wale watoto venye watachukia Tash.
Ikashindikana. Sasa ni kutafuta venye atachukia Kanyari. Hiyo ndo kitu anafanya. And you want to convince me this woman anajali watoto wa Betty Bayo. You want to convince me this woman anatafuta any justice for Betty Bayo. Hell no. No. Huyu mwanamke ni mwanamke mwingine hata hana roho ya utu hata kidogo. At which point utawacha watoto wa Betty Bayo watulie? At which point utaacha kuongelea mambo ya Betty Bayo at least iishe hivyo? Sai mara kurudi ati oh, Kanyari anatoa sacrifice watoto ndo sababu hawezi kaa na watoto wake. How is that even helping us? How? Kwa nini unataka kuumiza hawa watoto zaidi ukiwaambia kwamba hata kama Kanyari ni mbaya aje? We all agree hata kama mzazi ni mbaya aje bado ni mzazi, si ndio guys? Huwezi niambia unafurahia sana ukikuja hapa kuelezea kina Sky kwamba baba yao aliua firstborn wao. Ama huwezi niambia unafurahia Sky akikaa chini hivi, he, baba aliua my step brother because the kid was a boy. Baba aliua my step brother. Huwezi furahia Sky akikaa chini akiwa na hizo stress. So Shiru wa Oakland, si utafute tu courage ukuje live utuambie the reason unafanya hizi vitu zote kwa watoto wa Betty Bayo and what are you benefiting from them? What? From kutetea Kanyari to kuattack Kanyari just because amekataa kukua enemies na Tash vitu ulikuwa unataka. The other time uliita Kanyari hata shoga. Eh? Watoto wa Betty Bayo wamekuwa Christmas pale UK, ulikuwa umenyamaza. Now they are back in Kenya, mahali ambapo they can access your videos. Mahali ambapo they can access whatever you are saying online very easily. And now you are back na stories zingine za kuattack. Kwani una huruma? Hujaona venye Sky amereduce weight? Hujaona venye Sky hata siku hizi ako like ndio anaomboleza? Why are you doing this? Why are you doing this? Wamama pale wa pale US, hebu tuambieni the reason, tuambieni kwa nini mlikuwa mnachukia Betty Bayo. Eh? Ni venye nyinyi wote mlikuwa mnataka Tash ama kulienda aje? Because from the look of the things, the way our mama wanaongea, not only Shiru, Shikwa Oakland, ni wengi hao mama venye wanaongea, it's like Tash alikuwa target ya yenu nyinyi wote, and since Betty alianguka na yeye, mkaona mumuchukie pamoja na Betty. Sasa mnageuza hiyo chuki ni kama ni upendo, ni kama ni nini, ni kama ni nini. It's not good. It's not good. Inaenda kuisha miezi 2 sasa, and whatever you are doing to tarnish Betty Bayo's name ama to traumatize Betty Bayo's kids, it's not nice. It's not good. Mlidanganyilia mamake, mkamdanganyilia mama Betty Bayo, akakuja akaongea online, watu wakaona venye huyu mama ni ruthless. Ama venye huyu mama tu anajali mali ya Betty Bayo. Hizi vitu zote mliona mamake Betty Bayo amekuwa ameenda kwa life ya oh, sijui akaongea, ilikuwa tu ile kudanganyiliwa. Sasa mmeona familia Betty Bayo imejitoa kwa hizo manipulation zenu za kuattack sijui Tash. Sasa mkaona sasa mtafanya through kuita mabibi zingine. Let me tell you, hakuna mtu ongelelea ex wake vizuri. Niliwaambia hivyo. So kuleta hapo ex wa Kanyari atuelezee venye Kanyari aliua mtoto wake, alisacrifice mtoto wake to an extent of kusema ati Kanyari aliacha kuchoma nyama kwa kanisa after Betty Bayo amekufa. Eh? I don't know how true is that, but for the sake of Betty Bayo's kids, hamfai kuwa mnaongelea hizo vitu. Hakuna ex uongelea, sorry, hakuna ex uongelea ex wake mazuri. Hata wakati Kanyari, Betty Bayo alikuwa hai, Kanyari alikuwa anamwongelea tu vibaya. Sasa Betty Bayo amekufa ndo Kanyari anamwongelea mazuri. So kindly bwana, for the sake of watoto wake Betty Bayo, wacheni whatever you are doing. It's not nice, it's not funny, it's not like, it's not worthy. Whatever you people are doing, just stop. Shirwa, kama uko na utu kama mzazi, mnaumiza watoto wa Betty Bayo sana with whatever you are doing online. Just stop Enough. Tumechoka hata sisi bwana, tumechoka. Na huyu ex anakuja kuongea venye Kanyari alisacrifice mtoto wake. Imagine all those years and you are still uja move on hizo miaka zote. Ai bwana, enough is enough.